Vipi shekhe, mbona jisonya sonya?
Gogo,
Ndiyo.
nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, wakati mwingine unaweza kuharibiwa siku pasipo kutarajia.
Naam, ni kweli hilo liko wazi.
Wewe ni ndugu yangu shehe.
Ndiyo,
Wewe ni ndugu yangu.
tena ndugu yako wada.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Heri.
Heri shehe.
Ai, naona mmekaa mpunga upepo shehe wangu.
Naam, tumekaa tunapunga upepo kidogo hapa eh.
Naam shekhe. Naam shekhe.
Naam.
Wapi sasa?
Ngoja nifike huku kwa kazi kidogo kukafanya.
Haya, inshallah bwana.
Ah. Basi inshallah shehe.
Manta shaka bwana.
Shukran.
Haya bwana. Shukran.
Unaona basi shehe.
Ndiyo.
Yaani kitu ambacho mimi
Huyu kijana pia wa Sheikh Musa huyu.
kijana wa Sheikh Musa huyu si ndio watu bwana Toha.
Huyu. Bwana Twaha.
Bwana Toha Sheikh.
Naam, shekhe, endelee.
Sheikh bwana, mke wangu mimi ni mtihani.
Ndiyo, mtihani kweli kweli.
Yaani mke wangu amekuwa mimi wa kuweza kunizushia uongo. Gogo Sheikh, gogo wa Jabar Hila.
Jabal Hira.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Hatari. La.
Ananifedhehesha mbele ya watu.
Shemeji yangu huyu huyu.
Huyu shemeji yako shekhe.
La. Hatari.
Sasa mke wangu anafanya mambo ya ajabu shekhe. Sasa kilichonisikitisha zaidi na kunihuzunisha, nikakutana na Shekhe Musa.
Ndiyo. Huyu Sheikh Musa huyu.
Huyu huyu Shekhe Musa. Nikamwambia bwana Shekhe Musa, kuna wakadha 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 juu ya mke wangu mimi.
Ndiyo. Naam.
Nikajua labda pengine kwa sababu ni kiongozi wa dini, pengine anaweza akaniona kwamba kweli mimi nimefuata dini, nimefanya utaratibu wa dini, akanishukuru.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Sheikh, kilichotokea anaanza kunipa maneno. Nikasema kwa sababu huyu ni mtu wa dini na nilichokifanya atanipongeza, anaona kwamba nimefuata utaratibu wa dini.
Naam. Kabisa na jambo jema.
Lakini Sheikh, kilichotokea wallahi kimenisikitisha, kimenihuzunisha kuliko maelezo.
La.
Mimi nimemwambia Sheikh Musa, Sheikh Musa, mimi mke wangu ninamtariki, yani ninampatia taraka.
Ndiyo.
Akaniambia hebu nipatie taraka.
Ukampatia.
Kaanza Sheikh kuniletea maneno mengi, mala Allahu sallallahu alayhi wasallama, sio amesema Mtume Mwenyezi Mungu.
Aya nyingi.
Aya nyingi Sheikh wangu, zingine hata sijui amezitoa wapi ya Rabbi huyu kiumbe huyu, sijui hata alikotoa aya zingine Sheikh. Oh, sijui kutoa taraka, sijui ni dhambi, sijui Mwenyezi Mungu hapendi, sijui ni na nini. Sheikh, nikashangaa mimi.
Lazima shehe.
Tunaozeshwa tunaambiwa ikitokea kuachana.
Mwachane kwa wema.
Wallah. Sasa leo kwa nini mimi hataki niweze kuachana naye? Hivi mtu umeona kabisa kwamba mimi huyu siwezi kuishi naye, mtu anakulazimisha uweze Sheikh, hapa kuna kitu nikaona hapa kuna kitu kabisa ndani yake.
Ndiyo. Haswa
Kwa nini ananilazimisha mimi niendelee kuwa na mke wangu hali ya kuwa tayari nimekushafika kutoa talaka?
uendelee kuwa na mke wako.
Haya, akaniambia hebu naomba hiyo talaka nione.
Ukamuonyesha.
Sheikh, kwa nini ilikuwa ni shida basi? Talaka mimi nilikuwa natembea naye Sheikh.
Haukuwa na jizi. Ndiyo.
Nikatoa talaka mimi nikampatia.
Ukampatia.
Akatizama, angalia Sheikh, kanikata jicho yule bwana, jicho la husuda lile, jicho lile Sheikh, kama vile umemnyima soda kama mtu Sheikh.
Ndiyo.
Nikamtizama huyu Sheikh, vipi bwana, angalia jicho kama hili mimi. Sheikh, oh, mara hii taraka sio umekosea, sio taraka iandikwa hivi. Ha. Sheikh, mimi gogo Rajab Hira Sheikh nishindwa kuandika taraka.
Hira.
La haula, akasema huu mtihani huu.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Sheikh, nikamwambia sasa, sikiliza Sheikh wangu, mimi msimamo wangu kama Gogo Rajab Hira, huu msimamo anaofahamu hata ndugu yangu Sheikh Majid Gogo Majid.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndio misimamo yetu.
Sheikh, nikamwambia mimi mke wangu ninampatia taraka tu.
Ewa. Swadakta. Unajua gogo, wanawake ni kama nguo nyeupe, hufuliwa na huvaliwa kwa kanuni.
Naam. Sawa sawa. Naam.
Piga chini.
Ndio hivyo Sheikh wangu. Hiyo mimi ndio msimamo wangu.
Gogo, kuwa makini na una huyu Sheikh Musa huyu anakuambia sijui mara sijui nini umekosea haraka sijui nini, asije akawa anamtaka. Hilo nalo liangalie gogo. Uliangalie.
Sasa wewe ndio umekuja na neno tena ndugu yangu. Wewe umekuja na neno.
Ndio.
Sasa mimi nitalifanyia kazi. Ila mimi huyu mwanamke mimi ninaachana naye tu.
Nifanyie kazi. Achana naye.
Na hapa sasa hivi mimi ninachokuja kukifanya, naenda paka kwa mama yake.
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Naenda kumweleza habari hizi Sheikh.
Manta shaka.
Na
Shekhe, hilo mimi nafikiri gogo hilo tumelimaliza, na kama likitokea kuna shida nyingine gogo, wewe niambie. Wewe niambie. Shekhe, wewe si unajua.
Nashukuru sana.
Basi shekhe, mimi nikukimbia wallahi.
Eti.
Naam shekhe.
Sasa mimi mwenyewe na nani?
Ndio.
Nyoka.
Eti.